I mean Gamondi, timu itakavyokuwa inacheza baada ya kuondoka Nabi. Umemwona vipi Gamondi leo?
Kila mwalimu huwa ana nini, ana mfumo wake, ana mpira wake.
Mpira wake.
Kwa hiyo mimi niseme tu hakuna baya, sisi tunaona kwamba tulishazoea mpira fulani, kila mwalimu ana ladha yake. Kwa hiyo sisi tuna imani au wachezaji mwalimu leo kaishawaona kwenye mechi wanachezaje, na ukiangalia tumecheza na Kaizer Chiefs kaka, tumecheza na Kaizer Chiefs na tumemtwanga.
Na mmempiga, sio kucheza naye tu.
Kwa hiyo unataka yani eti mimi nikae tu kishingo upande? Yanga inazidi kung'ara, Yanga inazidi kuwakawaka, ndio kama unavyoniona.
Hebu washa kidogo.
Mbona nagonga mambo haya?
Ah, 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 ah.
Subiri.
Eh, eh, eh.
Mambo haya kiwako wako kinaitwa kiwako wako, kiwako wako lazima kinawaka, kinawaka wow.
Hichi hapa hiki. Ah, kimezima bwana. Ah, wow.
Sisi hao.
Sisi yao, sisi yao, sisi Yanga Afrika.
Sisi hao, sisi hao, Yanga
Nikwambie mimi niwaambie mashabiki wenzangu, leo nimepiga kelele sana kwa sababu ya furaha mpaka hapo nilipo kichwa kinauma. Lengo ilikuwa kuwalukiza sikukuu yetu, ilikuwa ni siku ya kugonga cheers. Tumegonga cheers, shughuli imeisha, tumefurahi, tunarudi majumbani salama swadakta kabisa. Tumeshamuona Skudu na mambo yake, tumeshamuona Fred, tumemuona pale Jonas Mkude nungu nungu kanaza ng'ombe kasi hatari.
Kazaliwa upya Casemiro.
Yote kwa yote, mimi niwaambie wananchi, sisi tuna timu. Wale walisajili kwa mihemko, sisi tumesajili kwa uhitaji. Tuendelee kuipa support timu yetu, na waomba wa mashabiki wenzangu tusapotiane kwenye nyimbo zile tunazoimba kuhusu Yanga yetu. Kuna ngoma mpya tumetoa, acheni tuwakere. Ninachowaomba support yenu ndugu zangu.
Dakika ngapi? Eh?
Yanga daima mbele, nyuma miko. There is no any team can compare with us. Mambo ni buruburu, mambo ni wao. Wanahamu, wanahamu,
Lakini wanagundu wanalilia bakola, watakutana na kirungu.
wanahamu makolo, lakini wanagundu wanalilia bakora, watakutana na kirungu.
Wanahamu wanalilia bakola.
Hatuna babamba, hatuna stress, kwetu raha tu. No Mayele, no nani, no problem.
No No Juma Shabani, no Bangala, no Morrison.
Everything no problem, no problem, no problem.
Eh, bwana we.
Young African City is very cotton fire, yani imepamba moto.
E bana, mtaani kuna minong'ono inaendelea.
Habari ndio hiyo. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Yanga is very cotton fire, yani
Wanasemaje mtaani?
Eh?
Yanga tulishasoma sasa muda
Is very?
Cotton fire.
kuishangilia Yanga. Yanga is very cotton fire, yani Yanga imepamba moto. Uruhusu kukataa.
Eh, bwana tuzungumzie kidogo lile boli lililopigwa kipindi cha kwanza lile.
Boli lililopigwa kipindi cha kwanza, nimeshaona huyu mwalimu huyu Diamond anatoa huduma kulingana na maradhi ya mgonjwa. Awekea kile kipindi cha kwanza kawapigia mpira mwingi. Alafu kumbuke shehe wangu, hii ni furaha. Sio mtu unamuita hapo unampiga 7 10 ili iweje? Uende wapi? Kuna watu wakichezaga peti wao ili timu waione ni nzuri ni kushinda. Ha? Hapo wakianza ligi wanaanza kusingiziana tu, fulani anampiga msumari fulani, bebe bebe, kumbe kuna lolote. Wao ndio
Mko hapa hapa Avic Town mmempiga South Africa.
Tuko hapa hapa Avic Town tumempiga South Africa. Hapa hapa tulikuwa South Africa Town msimu ulioisha. Walikuja kina Afrikani wakafa hapa. Walikuja kina nani hao?
US Monastir,
URS Munastir wakafa hapa.
TP Mazembe.
TP Mazembe sijui nani wakafa hapa. Kwa hiyo sisi hao wanaoenda Uturuki sijui wapi, unaambiwa Uturuki kule wanaenda kuitangaza labda Singeli, ila mpira huko Avic Town at hizo Tanzania. Sisi tumedhamiria kuwanyanyasa mpaka 2047. Habari ndiyo hiyo.